Kama kawa mtazamaji wa Kimondo TV, hizi ni tuzo za heshima au wametunukiwa vyeti vya heshima wasanii, watoto wanaofanya sanaa katika mkoa wa Songwe. Na hapa pembeni yangu kulia kwangu niko na Real Lit. Eh bwana, dogo ni upcoming, amechukua tuzo mpya, ngoja tupige naye story mbili tatu tujue ana kipi ambacho anakileta Songwe. Eh bwana, vipi?
Kama kawa bro.
Inakuwaje?
Fresh.
Real Lit.
Yeah.
Ehe, unazungumziaje sasa kuchukua kwako kwa cheti hicho kama msanii mpya anayechipukia?
Ni kitu kikubwa kwanza navyosemaga, si unaelewa bro? Maana hii sio mara ya kwanza, ni mara yangu ya pili na nazidi kuamini wanasongwe wananiamini, na kweli mwaka jana nimewachia kazi mbili, moja inaitwa Kulewa, moja inaitwa King Kong, na mwaka huu mwezi wa mwanzoni naachia ngoma nyingine inaitwa Drift Drift, nipo na Young Zilo na Nest, nimefanyia Mukid Entertainment Studio Songwe Empire. Kwa hiyo blaza, mambo mengi yanakuja mwaka huu na tuombeane uzima tu.
Sasa kama msanii unayechipukia, watu waliokuwepo kwenye game wajiandae vipi kisaikolojia kwa ujio wako?
Maana uji wangu anaujua, uji wangu anaujua, na wala wasionijua wakae vizuri, maana si ma upcoming rapper, ma Young King kama Lunya, unaelewa, Salmin Conboi, Liliti mwenyewe tunaumiza kung'ando zetu.
Ehe. Mnaumiza kinyama. Eh bwana, mtupe kidogo wana Kimondo wakuone.
Haina noma. Nasema hadithi za Kirikou kwa watoto zinatamba, msanii bila tatu basi unaonekana mshamba, ukipata kampani tu nyama unajivesha gamba na ngoma bado suru, sijui utaluke likamba, sijui utaluke lipini na vipi kwa kabatini, shindani mnaweka nini, msije mkaweka majini, kurogana chini chini, utelewa naongea nini, japo sote maskini ni Sabela
Oi, eh bwana, asante kwa time yako mwanangu, pamoja sana.
Nimejing'ata mwanangu.
Au sio? Mtazamaji wa Kimondo TV, bado tuko hapa Vwawa kwenye ukumbi wa Polisi Messi, tunaendelea kupata kila kitu kinachoendelea. Stay tuned hapo hapo. Naam, eh bwana, oh, pick ina pick. Yes. Bado tuko hapa hapa mtazamaji wa Kimondo TV, na sasa hivi mkono wangu wa kulia niko na bidada mmoja hapa mrembo sana. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Naitwa nani?
Naitwa Love Nana.
Love Nana. Kukuuliza kwamba unaitwa nani sio kwamba sikufahamu na kufahamu. Sema nilikuwa nataka yule pale anatazama sasa hivi ajue wewe ni nani. Love Nana, unafanya nini?
Nafanya mziki, nafanya filamu. Yeah.
Leo umechukua tuzo pia, unazungumziaje?
Ah, sijui nisema.
I mean, sio tuzo, ni kama cheti cha kutambua mchango wako wa sanaa mkoani Songwe.
Kiukweli nimeshika hii inafarijika. Bila mashabiki nisingepata hii ujue, sawa. Kwa hiyo wananipenda, wananiheshimu, ndio maana nimepata hii. Mashabiki wasingekuwa wananiheshimu, nisingepata hii hapa. Tukiachana na hii nyingine nimechukua mwaka jana. Kwa hiyo bado na imani kwamba nitatoboa, nitatoka kwa wanavyonipenda. So nafurahia, yani kiufupi tu nafurahia.
Hauhisi kama unapendelewa?
Hapana, nafanya.
Sababu kuna maneno watu wengine wanasema wanapendelewa Love Nana.
Hata wewe mwenyewe ukiangalia ni nani hapa Songwe mwingine?
Zaidi ya Love Nana. Hakuna.
Nina wapo lakini upcoming.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa kama Love Nana, una project ngapi mpaka sasa hivi ambazo una tumeanza mwaka, una project ngapi unaweza kuachia sasa hivi kwa sababu
Kwa mwaka huu nategemea kuachia pro moja. Nina project moja inaitwa Tunaishi Nao. Sio muda mrefu inakuja.
Okay.
Yeah.
Bado niko na Love Nana na amesema sasa hivi anakwenda kuachia project mpya Tunaishi Nao. Umeingia, yani umetumia kiasi gani, umefanya nini na vitu kama hivyo?
Kuhusu kutumia kiasi gani sitaweza kusema kwa sababu sitaweza kusema. Ila ni gharama ndogo tu. Ya kawaida.
Uko kwenye management ya nani?
Yeah, mi Badfather.
Nani?
Badfather.
Ah, But Father. Kwa hao ndo wamesimamia kazi zako zote zinaenda sawa.
Ndio.
Ah, okay. Unapatikana vipi sasa kwenye social network platform zote?
Okay, natumia kwa jina la Love Nana. Official Love Nana Instagram, Love Nana Agustino Facebook. Na YouTube natumia Love Nana.
Love Nana.
Yeah.
Waambie basi wa subscribe. Ongea naye.
Wanaelewa. Wanajua cha kufanya. Wanaelewa.
Basi sawa.
Haya, sawa.
Poa poa. Niko na director mmoja mkubwa sana mkoani Songwe, Kijanja Studio, au sio? Eh bwana, vipi?
Shwari shwari.
Mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa.
Tuzo umechukua humo ndani?
Nashukuru Mungu nimefanikiwa kuchukua tuzo mbili, na kikubwa zaidi ni kushukuru Mungu na kushukuru kampuni yangu, wanangu wa Kijanja wote, kuanzia uongozi mpaka wote ambao tunafanya nao kazi. Hicho ndio kikubwa hasa.
Unahisi lakini una deserve kuchukua hicho kitu, na uniambie kwa nini unahisi hiyo nafasi ni ya kwako na hujapendelewa.
Mpaka nimechukua, ina maana kuna watu wameona na wameona ninastahili kupata hiyo tuzo, kwa sababu sijajipa mwenyewe, naona. Kwa hiyo mpaka nimepata hiyo tuzo, ina maana kuna watu wameona uwezo wangu, wametambua Kile ambacho nafanya, na sio kama mimi ninachofanya kile ni bora zaidi kuliko wengine, hapana, ila ninafikiri tu ni Mungu mwenyewe ameamua niweze kupata hii tuzo.
Mwaka mpya umeanza sasa. Kama Kijanja Studio tumejipangaje sasa kufanya kazi tuhakikishe mwaka huu tunatusua tena?
Kiukweli tumejipanga vizuri na niweza kusema tu kwa mashabiki zetu na kwa mashabiki wote wa muziki kwa ujumla mkoani Songwe, tutarajie mapinduzi makubwa, tutarajie kwenda hatua nyingine ya kimuziki katika industry ya video, na tumejipanga kikamilifu na tunakuja kitofauti zaidi na ambavyo tulikuwa mwaka jana. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Eh bwana, hayo ndio yaliyotokea hapa katika ukumbi wa Vwawa Polisi mkoani Songwe. Mimi naitwa Hamidu Mtalii, napatikana hivyo kwenye social network platform zote, lakini usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment YouTube. Lakini mwanangu Robengo Multimedia nyuma ya kamera, shout out to you.